Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize naona bado anazidi kutamba bwana, kwamba yeye ndo msanii ambaye anaweza kutoa ngoma ya kizungu na ikahiti Tanzania hii.
Mm. Mm. Tanzania hii. Kwa manake
Kwa maana anasema kwamba albamu yake ya High School hakuna Kiswahili,
kwa ngoma zote ni kizungu.
kizungu tu.
Labda leo washirikisha ndo wataimbaimba Kiswahili, lakini kwa sababu ukiona mtu akasema kwamba yani yeye ndo msanii ambao bongo hii anaweza akatengeneza hit song kwa Kiingereza, wenyewe watembea Kiswahili ya si nini nini, lakini ikifika kipengele chake anatembea na yai kiyai mwanzo mwisho.
Manake aliyowashirikisha waimbe kizungu.
Kwa hiyo na mara juzi aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kwamba wasanii msiogope kuimba Kiingereza, kwamba jitahidini sana msiogope, si nini nini, mambo ya kizungu yai ni kawaida sana, imbeni tu. Kwa hiyo unaweza moto
Wacha tuwasomea kaka ujumbe kabla tujawasomea ujumbe ambao kaweza kuandika leo. Ni ujumbe fulani tu hivi ambao ni chap chap wa hapa. Uko wapi ule ujumbe? Aise, ule ujumbe. Da, sijui uko wapi, hata siuoni bwana. Ujumbe umepotea kabisa bwana. Lakini aliweza kuandika kwamba wasanii bwana, acheni kuwa mnaogopa kuimba Kiingereza.
Kuimba Kiingereza
Nyie imbeni Kiingereza na ngoma itatembea.
fika tu mbali unakotaka.
Anasema kwamba yeye ametoa ngoma nyingi kama vile Bedroom, akatoa ile Fall in Love, zote ni Kiingereza lakini ngoma zimejeja.
Bedroom, akatoa Fall in Love, akatoa ngoma zimetembea kama kawaida. Kwa maana yake msiogope
Na anasema kwamba sasa ni wakati kwamba tumeshatangaza lugha yetu sana, imeshatembea sana. Kwa sasa hivi ni wakati wa kutangaza mziki wetu.
Kiswahili.
Lakini ule mziki unakuwa na maneno ambayo yanasikika kwa dunia nzima.
Kila mtu anakuwa anaelewa kwamba jamaa
Yaani ni mziki wa Kitanzania lakini wenye lugha ambayo inasikika duniani kote.
yani inatambulika kwamba akiimba hivi, huyu anamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo muziki wake fresh sana. Kwa maana yake muziki umesha Kiswahili, yeye anavyoona kimefikia wakati sasa kimetosha kwenda kule duniani. Inabidi aanze sasa kutangaza muziki wa Kitanzania kupitia lugha ya Kiingereza.
Na sio kutangaza tena Kiswahili.
Sio Kiswahili tena.
Sasa hapa naona Harmonize bwana amekuja kuposti leo tena video akiwa ameshikilia hapo Sayona nini, si unajua balozi.
Yep.
Na kusema kwamba pale unapogundua kwamba you are only Tanzanian musician, Tanzania musician unayeweza kutengeneza goma la kizungu na likahit. Kwamba pale unapogundua wewe ndo msanii pekee wa Kitanzania unayeweza kutengeneza goma la kizungu na likahiti. Anasema basi unajikuta umekusanya Sayona nyingi sana mpaka unashindwa uanze kuinywa ipi. Anasema na umalize na ipi. Link iko kwenye bio yangu. All Night featuring Angela.
Kwa manake kwamba yeye kwa wasanii wote wa kibongobongo, yani yeye ndo anaweza kutengeneza hiti.
Anazidi kutamba.
Yeah. Kwa manake ni vijembe hivi sasa kwa wasanii wengine wa bongo. Ni vijembe, anapiga vijembe manake hawawe.
Ni kwamba kama na nyinyi mnaweza mkatengeneza magoma ya kizungu ya kahiti, piga.
Yakahiti. Fanyeni. Na kuna nishawahi kusikia interview ya zamani sana Professor Jay akasema kwamba kipindi kile muziki wanaanza wao walikuwa wanaimba tu Kiingereza kwa sababu from hip hop, kwamba ni hip hop yetu kitu tunaimba, walikuwa na kundi lao, kwa hamna Kiswahili, ni yai tu. Baadaye akasema sasa hii sisi tunavyoimba tunawapelekea Watanzania hawajui. Hii walikuwa wanaimba Kiingereza hip hop, yani wenyewe wanasema kwamba tulikuwa tunaiga swaga za Marekani.
Walikuwa wanaimba Kiingereza.
Sasa nizijumuisha
Lakini Diamond yeye ameshasema kwamba yeye hawezi kuimba Kiingereza.
ya hawezi kuimba Kiingereza na ataimba Kiswahili na muziki utaenda mbali. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo wala Professor Jay alifikia wapi?
Lakini wakasema kwamba tunaowaimbia sasa ni wa Tanzania.
Ndio.
Sisi huu Marekani huu ambao tunaokopi kwa wenzetu wakina Bowo huko kitambo sana wakina Jalu, inabidi tupige chini tufanye muziki wa Tanzania.
Ndio.
Kwa tuimbe kama tunaelimisha jamii ila kila mtu atujue kwamba Tanzania hawa washikaji wanaimba kitu fulani tunaelewa. Kwa sababu sisi tunajua wanatuletea Watanzania ambao wengi tunaongea Kiswahili.
Ndio. Wengine hata tujaenda shule.
Hata shule hamna kabisa, lakini mtu anapenda muziki, anapenda hasa kutana
Au wengine wakuta tunapiga shule lakini hamna zilo Kiingereza.
mambo ya Kiingereza hadi ukae kabisa uweze kutafakari hapa anogolai nini hapa? Eh? You're gonna fall in love. Eh?
Eti adogo lai nini hapa anamaanisha?
Anogo na hapa sema anogo lie. So unaanza kumuuliza hivi anogo. Wewe umeenda shule, wewe umeweza, wewe unasikia umeweza form 6 wewe unauliza mambo ya anogo lie nini hujui? Eh? Unazidiwa na Harmonize, Harmonize nasikia kama 2 4 4. Eh?
Eti adogo lai.
Sasa unachanganyikiwa sasa, anogo nogo lie. Sasa hujui ni nini za hapo. Kakupoteza mshikaji ambao unajifanya umefika mpaka wapi, lakini umepoteza na Harmonize.
Eti adogo lai.
Sasa hapo unajichanganya.
Nani Juma Lokole huo msemo ndo aliyeuletaga.
Anogo.
Kwamba unaacha kuimba nyimbo za Kiswahili unasema anogo lai.
No go lie ndo nini?
Ndio ni wako wanamkataa, lakini yeye ndo lengo lake asivi kwamba atakuwa anaimba tu Kiingereza na mziki kufika mbali.
Ila wabongo bwana.
Sasa kama albamu nzima itakuwa ni yai, ndugu yangu, sinapoteana sasa hapa. Kwa maana yake anataka auze kule mbele, sio hapa.
Anauza hata hapa kwa wale ambao wanajua Kiingereza.
Watakao kuwa na wapenzi wa kumfuatilia HARMONIZE afu yai linate.
Yaani yeye anachokitaka ni kwamba asifanye mziki ambao utasikilizwa na Watanzania tu, wala utasikilizwa na Afrika Mashariki tu, ila afanye mziki ambao utasikilizwa na dunia yo.
Okay. Kwa ushaista. Ila Mondi aje kuimba ngoma ya Kiingereza?
Anachanganyaga.
Huwa anachanganya changanya ya.
Yaani anasema kwamba hawezi kuimba Kiingereza.
Na ni Mondi atakuwa
Alisema hivyo yani kwamba Kiingereza anapiga vizuri, anaweza, lakini yeye anasema yeye anatembea na Kiswahili tu.
nikitaka naweza, lakini nataka ni mwanzo mwisho. Kwa sababu kwa mfano ile Morgan na ile Morgan ambayo ameshirikisha kina Morgan Heritage mle ka flow kiweza ka Kiingereza kakutosha mle.
Morgan Heritage. Kakakutosha, lakini Kiswahili tu.
Kiswahili tena akachanganya.
Yaani lazima Kiswahili kiwemo.
Kwa maana kama angeamua kuflow na ile ngoma ilitembea sana ile.
Sema hata HARMONIZE pia anasemaje? Kwamba uimbe Kiingereza lakini Kiswahili unapiga kwa mbali.
Kwa Kiingereza kinakuwa ni kingi. Yaani kama vile kachumbari kwa mbali afu pilipili nyingi. Au kachumbari nyingi pilipili kwa mbali. Kwa ndo HARMONIZE anachokifanya.
Kwa unaweza ukasema hata unakuja hata Aisha ananitesa. Unapiga tena Kiingereza Kiingereza.
I will die for you.
Unasema
Nini? Acha nife. La Kiingereza kingi sana. Kwenye kitu kama unasikia tu acha nife. Kwa hiyo mtajua nyewe wenyewe sasa kwamba lakini huku pengine kote ni yai tu yani ya.
Yai. Kwa unakuja kusikia ya acha nife.
Acha nife.
Ukipiga sasa Tanzania walivyo itakuwa inafika hapa hivi, sawa? Itakuwa inafika hapa hivi. Animba Kiingereza, animba Kiingereza. Mtanzania amenyamaza, amenyamaza, amenyamaza. Akija kufika Kiswahili wanachukua tu acha nife.
Acha nife.
Wanatulia tu.
Ngoma kali hii.
Ngoma kali kidogo.
Acha nife.
Acha nife.
Lakini huku pote haelewi nini. So fresh bana, usha wasanii wetu hawa. Uweze usiwabishie.
Kweli.
Ushapiga hatua sasa hivi. Ndio maana nakwambia yeye ni msanii pekee. Hapana unapofikiria kwamba ndo msanii pekee anaweza kutengeneza hit song kwa lugha ya Kiingereza nikatembea.
Huyu hapa akaja akasema kwamba vinyimbo mtaimba ila we kutufikia bado sana. Huyu anaitwa ni WCB for life. Yaani page yake ni WCB for life.
Yaani watu mfanyije, wanasema watu ila kunifikia.
Kwamba vinyimbo mtaimba ila we bado.
Yaani huyu hapa ni wale watu ambao tukimchanja damu inatoka inaonyesha mchirizi ya WCB kwamba mimi ni mwanafamilia. Kwa hiyo ushabaki ni kutembea kwenye page za kina HARMONIZE wapi wanasikia wanasemaje.
Huyu hapa anasema kwamba, Salamu SK. Afa hivyo tu basi. Huyu anasema kwamba tunaweza kumuumbua kwa mengi sana, sema hatutaki tu kelele ya mtu. Kwamba hatutaki tu kelele na mtu.
Kwamba wanaweza kumuumbua kwa mambo mengi.
Salamu SK. Kwamba tunaweza tukamuumbua kwa mambo mengi sana.
Lakini hawataki.
Hatutaki kelele na mtu.
Kwa maana yake wanajua kuna vitu vingi sana wanavijua.
Konde Gang. Yaani wewe kama sio, kama wewe ni Konde Gang alafu hujui siri kuhusiana na Salamu SK, wewe sio Konde Gang.
Vingi sana. So yani wewe maana yake inabidi utafute msanii wako na wewe ili uweze kusajiliwa kwa sababu lakini pale wanajua siri nyingi, wanaweza kumuumbua kwa mambo mengi sana. Lakini basi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.